Wako hapa watazungumza wadau wetu wawili. Nitamuomba nianze na Craig Feller, mkurugenzi wa Children in Crossfire. Tafadhali karibu, ukiwa unawakilisha wadau wote ambao wanatekeleza afua za malezi, lakini pia wanaoshirikiana kwa karibu sana na wadau wetu wa kongamano hili la leo ambao ni wamiliki wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana pamoja na makao. Karibu sana, una dakika 3.
Haya. Ndugu mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa Wizara mama yetu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, manaibu makatibu wakuu, kamishna wetu wa ustawi wa jamii, meza kuu, viongozi waandamizi, wageni wote kwa umoja wetu, nikiwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianzie hapo hapo kwenye wiki ya ustawi wa jamii. Kwa kweli mmefunika. Jamani, kumenogaje? Bila shaka tunashuhudia safari ya mabadiliko kwenye ustawi wa jamii. Na ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Kongole kwa kamishna wetu, kinara wetu na timu yake. Mungu azidi kuwasimamia kwenye majukumu yenu. Pongezi kwa afisa ustawi wa jamii mkoa Dar es Salaam, mwenyeji wetu. Kwa kweli wewe na timu yako mmedhamiria, mmejipanga. Hongera kwa mkuu wa chuo cha ustawi wa jamii. Chuo kimetaridadi, mimi binafsi nikijivunia ushirikiano wetu wa kila siku kwenye malezi. Pamoja na kuwatambua maafisa ustawi wa jamii nchi nzima walioko na ambao wanafuatilia mubashara, huwa tunapata nafasi yetu ya mara kwa mara kutetana, maana tuna jambo letu kwenye program jumuishi ya taifa, malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya watoto wetu, maafisa ustawi wa jamii wakiratibu program hii kwenye kila kona ya bara, ikizidi kuacha alama. Ukipenda boga, tulioko kwenye sekta ya ustawi wa jamii kwa miaka sasa, tunajua nafasi ya viongozi wetu, kuanzia kwa mgeni rasmi katibu mkuu, manaibu wake, mheshimiwa waziri na wasaidizi wake, ni viongozi mahiri wakitupa wepesi kwenye majukumu yetu ya kila siku. Kweli ustawi mnastawi. Hii sio wiki ya ustawi peke yake, ni ishara tunaingia kwenye zama za ustawi. Asante sana kwa heshima mlionipa kuongea kwa niaba ya wadau. Ustawi wa jamii una sura nyingi: kukomesha ukatili, kusuluhisha migogoro, huduma za kisaikolojia na nyinginezo. Na ustawi wa jamii kwa upana, wazee kwa watoto, makao na nyumba salama. Lakini naomba nitie neno fupi tu kwa upande wa daycare. Ndugu mgeni rasmi, sekta ya daycare ina nafasi yake ya kipekee kwenye dira yetu ya maendeleo ya mwaka 2050. Miongoni mwa malengo ya maendeleo kwenye dira yetu, tutapaisha uchumi wetu kwa wakati ngazi ya juu. Asilimia 90 ya watoto wetu wadogo wakikua kwa utimilifu wao. Tanzania ikiwa kinara barani Afrika na ulimwenguni kupunguza pengo la kijinsia kwa asilimia 85. Na kwa sekta ya daycare na malezi ina matokeo matatu hayo hayo kwa mtoto na makuzi yake. Kwenye kaya zetu daycare ni kombozi kwa wazazi, hasa mama zetu wakitafuta riziki la kila leo. Na kwenye uchumi wa nchi, daycare ni sekta ya kimkakati, hasa katika fursa za ujasiriamali, kuzalisha ajira, kuchochea minyororo ya thamani kwenye biashara tofauti. CT chumvi kusema daycare ni kiungo cha kipekee kwa dira yetu. Dira kwa nafasi kubwa liko mikononi mwa daycare zetu. Sio neno tu, hata usia kwa ustawi wa jamii.
Daycare ni ajenda ya kimkakati kwa dira letu. Nikiingia kwenye dakika za majeruhi, na kwa muktadha huu nitambue umuhimu wa kongamano hili kwa daycare zetu, makao ya watoto na nyumba salama, nikiamini kwamba itakuwa ajenda ya kudumu kwenye wiki za ustawi wa jamii kwa miaka ijayo. Ni dhamana ya kipekee kwa umoja wetu wa daycare, UVIWATA ukiwa unaanza safari yenu, UVIWADA mfano wetu kwa upande wa mkoa na umoja katika mikoa yote, ni dhamana ya kipekee, na dhamana hili likijikita kwenye tasnia ya ustawi wa jamii, maana kweli mmebeba ustawi wa jamii yetu. Mungu asimamie kwenye dhamana hili, wadau tukisimama nanyi kwa daycare zetu na ustawi wa jamii wetu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Hayo makofi hayatoshi kwa Craig, tafadhali naomba makofi mengi sana. Mmemsikia misamiati yake hiyo ilivyo migumu kweli kweli, eh? Hongera nyingi sana na kushukuru sana kwa kuweza kutumia muda vizuri. Niombe sasa Mheshimiwa mgeni rasmi nimkaribishe mwakilishi kutoka UNICEF kaka yangu Mbelwa kwa ajili ya kutupa salamu.
Ndugu Dr. John Jingu, Katibu Mkuu, Wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake.